Tumekaa katika nchi yetu ya Afrika na tumebarikiwa sana. Mungu mwenyewe kwa neema yake ameibariki nchi ya Afrika na madini ambayo hayako katika maeneo mengine dunia nzima. Utapata Afrika pamoja na Far East ndiko ambako madini yale yana uwezo mkubwa wa kujenga, hebu kuinua miti ambayo iko na tiba mwilini ya magonjwa aina yote Afrika nzima, yakiwemo ya virusi, yakiwemo degenerative, yani ile ya kwamba mwili unaharibika kama mambo ya hypertension, diabetes na magonjwa mengine arthritis kuendelea. Sasa sisi kama Afrika tumevamiwa na magonjwa mbalimbali yakiwemo magonjwa ya korona, magonjwa ya HIV, magonjwa ya microbiology ambayo yanaharibu ule mwili na pia degenerative ailments yakiwa magonjwa ya diabetes, magonjwa ya mifupa na misuli, magonjwa ya kansa, hebu saratani, magonjwa ya varicose veins disorder ambayo ni huku nyuma na kuendelea. Sasa sisi kama Waafrika, role yetu ni nini tukiwa kama wanasayansi? Baada ya kutambua kwamba sayansi tuliyoiletewa na wenzetu kutoka mbali ilikuwa ni kuwaserve wale wenzetu, basi utapata universities nyingi katika eneo letu la Kenya, hata hapa pwani, wale wanaofanya chemistry, biochemistry, biological, biotechnologies ni watu ambao wamefunzwa ili kuserve watu wengine and to seek for employment. I think wakati umefika hawa wanasayansi curriculum yao katika university ina umuhimu kwamba ibadilike, iwafunze jinsi ya kutambua magonjwa ambayo yako katika communities na kurudi kule university wakafunzwe jinsi ya kutibu yale magonjwa na pia kujifunza jinsi ya kurudi katika zile communities na kuleta solutions katika communities hizi zetu. Hivi basi nitasema kwamba kuna umuhimu wa universities zetu kubadilisha curriculum ambayo curriculum ile itakuwa ya msaada vijana wetu wakitoka kule kwa university wakija katika maeneo yetu, wana uwezo wa kutumia the natural products ambazo ziko katika communities zetu na kuweza kuleta tiba, ndipo watakapopata heshima kama wasomi kutoka universities zetu. Si ile tatizo kwamba tunawafunza kisha hawana kazi, wakitoka pale wengine instead of kuwa scientists of the community wanaingia katika biashara za kupeleka pikipiki, kufanya vitu ambavyo hawakuvisoma kule university. Wakati umefika kwamba we enhance ile curriculum katika kutumia natural resources ambazo tuko nazo hapa Kenya.